Bila shaka hiyo ni taarifa ambayo inafungamana na juhudi za kuboresha mazingira ya elimu pamoja na kuhakikisha wanafunzi hasa wa shule za chekechea wanapata lishe bora katika kaunti ya Samburu. Serikali ya kaunti hiyo imetia sahihi mkataba na shirika la kuimarisha masomo katika kaunti ya Marsabit na Samburu la Kenya Drylands Education Fund. Mkataba huo utawezesha shirika hilo kuwa huru kufuatilia na kukagua changamoto zinazoshuhudiwa katika shule za chekechea na kubaini jinsi changamoto hizo zitasuluhishwa. Hiyo ndio taarifa ambayo umekuwa ukitazama. Tuangazie swala hili ambalo limeleta kelele na malumbano, ambapo wakazi wa maeneo ya Asa na Kone katika eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River wameandamana wakidai kunyanyaswa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS. Hii inafuatia kuuawa kwa mchungaji Isaac Jarso Delo mwenye umri wa miaka 50 nyumbani kwake katika kijiji cha Kone mnamo tarehe 30 Disemba na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa KWS ambao wanadaiwa kudai mbuzi kama zawadi ya mwaka mpya. Waandamanaji hao wanasema wamechoshwa na mauaji na dhuluma za mara kwa mara katika kaunti hiyo. Wakazi hao wanadai kuwa zaidi ya watu 10 wameuawa na maafisa wa KWS tangu mwaka wa 2014, wengine kadhaa kujeruhiwa na wanawake kudhulumiwa kingono.
Haki yetu, haki yetu.
Maafisa wa shirika wa wanyama pori ni watu wa kulinda wanyama, sio watu wa kuja kudhulumu wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua haraka ipasavyo. Sisi kama vijana leo hii tumekuja hapa kuhakikisha familia ya Isaac Jarso Delo imepata haki na serikali imechukua hatua.
KWS kutoka wakati ya mababa yetu mpaka leo, sisi alikuwa tumechukua kama wale watu ni majirani mema ambao tunaweza ishi na wao. Kumbe si jirani, ni mahadui. Kina mama wakitoka hapa wakienda hivi tu kukata makuni yao, wanarepiwa hapo tu hapo tu kama kilomita 2 ama 1.
Saa hii sisi tunalia, watoto wetu hawaendi kuchunga, wakitoka wameenda, akikuta tu mbuzi game amekamata ameendana. Ng'ombe akienda kukunwa maji, ng'ombe yote anasuta anapeleka huko, wanatafuta msee watoto wafike huko kwa boma.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Kerwa, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu baada ya